History says kwamba the mode of production wakati huo ilikuwa ni, I mean, the major means of production wakati huo ilikuwa ni watumwa. Mtu mwenye watumwa wengi alikuwa ndo anasifika kuwa tajiri, ana pesa nyingi, sababu ana watumwa wengi. Kwa hiyo mode of production ilikuwa ni watumwa. Watumwa hao wangefanyishwa kazi ngumu, wangenunuliwa, wangeuzwa, wangetumikishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwenye watumwa wengi alikuwa ndo anaaminika kuwa na pesa na utajiri mkubwa. You see? Lakini hiyo mode na yenyewe ilikuwa na mambo yake. Kwa mbali kidogo pakatokea exploitation kama ukandamizwaji hivi wa haki za binadamu, sababu wale watu walikuwa ni watu, lakini wananunuliwa, wanauzwa, wanatumikishwa, wanafanyishwa kazi ngumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukajikuta kuna classes zikatokea, kuna matabaka yakatokea, tabaka la watumwa na tabaka la wale ambao wanamiliki hao watumwa. Hiyo mode nao ilipita. Baada ya hapo ikaja feudalism. Feudalism ilikuwa ni third, ilikuwa ni hatua ya tatu ya maendeleo ya binadamu, ambapo ardhi au land ilikuwa ndio major means of production. Yani ardhi kipindi hicho, mtu mwenye ardhi nyingi anasifika kuwa yeye ndo tajiri, anaweza kuproduce kila kitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wenye ardhi wakawa ndo matajiri kipindi hicho, na pakatokea pia exploitation pia, pakatokea landlords na tenants, wakatokea wale wa nini wanaitwa wale wa mabwana shamba, watu wenye mashamba, watu wenye maeneo, alafu na watu ambao I mean, tenants kama watumishi au watu wanaotumikisha kwenye yale mashamba na vitu kama hivyo. Sasa hiyo na yenyewe ikapita. Baada ya hiyo tukapata capitalism ambayo ilikuwa ni fourth mode of production, ilikuwa ni stage ya nne, ilikuwa ni nyanja ya nne ya uzalishaji wa binadamu. Nyanja hiyo ya nne inaitwa capitalism. Capitalism ni neno ambalo linatokana na neno capital. Capital ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili capital ni mtaji. Kwa tulifika stage ya nne ambayo mtaji ukawa ndio major means of production. Watu wenye mitaji mikubwa wakajenga viwanda vikubwa, wakaajiri watu wengi kwenye viwanda vyao, wakawekeza mashine kubwa kubwa, kwa sababu wana mitaji mikubwa, wakaanza kusafirisha bidhaa duniani. Capitalism, dunia nzima ikawa hayo mameli makubwa yanatoa mizigo huku huku, nchi hii na hii, yanapeleka kila mahali duniani. Kwa hiyo capitalism ilikuwa ni fourth mode of production ambayo watu wenye mitaji wakawa ndio wanaonekana matajiri, watu wenye pesa, watu wenye wanaotamalaki, wanaotawala uchumi wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu wanayo capital. Na pakatokea zile highest level of capitalism, sio mercantilism, sio vitu gani, competitive, sio nini, yani vitu kama hivyo. Baadaye wakaja wale watu wenye mitaji mikubwa, wakaja kama wakaungana hivi, wakafanya monopoly of market. Kwa soko la dunia likawa monopolized na watu wenye mitaji mikubwa, kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa sana. Kwa the highest level of ushindani ikafanya watu wenye capital kubwa waungane, ndio tunaita monopoly capitalism. Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunasikia neno linaloitwa globalization. Globalization. Globalization ni utandawazi. Utandawazi kwa maana gani? Kwa sababu ulimwengu ulikuwa umefika level ya kama kuunganika, kuwa connected. Globalization, socialization. Unajua kusema socialization ni kama vile social, jamii inakuwa ina socialize, inakuwa iko interconnected. Yani watu wa huku wanakwenda huku wanafanya hiki kama kijiji. Kwa mfano Kinondoni, let's say Kinondoni, tukisema Kinondolization maana yake ni kwamba watu wote wa Kinondoni wanaweza kufanya movement. Mtu kutoka Sinza anaweza kwenda Magomeni, Magomeni akaenda Tandale, akaenda Tandale, akaenda sijui Mwenge. Hiyo ndio Kinondonilization. Sasa kuna kitu kinaitwa socialization. Social maana yake jamii husika inakuwa ina socialize, wanaunganika, wanafanya mambo pamoja. Huyu anauza hiki, ananunua hiki, huyu anafanya hiki, huyu kaandaa tamasha, ameita watu wamekuja, Lawrence kameandaa semina, watu wamekuja, wamesikiliza na vitu kama hivyo, ni socialization. Sasa when we talk about globalization maana yake nini? Global ni dunia. Lization maana yake sasa ni kama muunganiko, yani dunia nzima inakuwa connected. Mtu anaweza kufanya chochote mahali popote duniani. Naweza nikanunua na kuuza mahali popote duniani. Hiyo ndio globalization. Kwamba leo hii niko Tanzania, naweza nikanunua gari Japan, naweza nikanunua bidhaa fulani China nikiwa Tanzania, either kwa kwenda au kwa kuagiza. Kwa globalization ni ile free movement, ni ile uhuru wa kumove, wa kusafiri kutoka mahali popote kwenda mahali popote duniani, kusafirisha mzigo kutoka mahali popote kwenda mahali popote duniani.
Kusafirisha taarifa kutoka mahali popote kwenda mahali popote duniani, au kusafirisha services, huduma kutoka mahali popote kwenda mahali popote duniani. Hiyo ndio globalization. Sasa hivi naweza kusema tunaishi kwenye informalization. Globalization ilikuja na kitu kinaitwa ICT. ICT ni nini kwa nini? Sani, upo?
Nipo.
Mbona kama unisaidie hivi mzee?
Na
Leo najua kuna mamilioni ya watu wananisikiliza. Ambwene Mwasongwe naye ameungana na sisi hapa, lakini Grace Ntamba yuko hapo anatufuatilia kwa makini, na Grace ni mwalimu wa chuo kikuu, kwa hiyo naomba nisikosee tafadhali. Kirefu cha ICT ni nini?
ICT, Information Communication Technology.
Information. Thank you. Sasa naona bwana, watu tunasaidiana bwana. Hii kazi sio kazi ndogo sana rafiki yangu. Usiniache tena. Sasa unaposema information communication technology ndio kitu kimekuja na globalization, kwamba pakatokea uwezo mkubwa wa kiteknolojia ambao taarifa ikawa ina move kupitia mtandao kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kitu kikitokea Marekani sasa hivi, mtu mwenye internet au mtu mwenye television anaweza akaona dakika 2, 3, 4, 5, au wakati huo huo, wakati kitu kinatokea. Sasa hivi mimi naongea hapa niko Mbezi Beach Jogoo. Kwa hiyo kama mtu akiamua kunitafuta sasa hivi, anajua Lawrence yuko Wapo Radio. Wapo Radio iko wapi? Iko Mbezi Beach Jogoo, karibu na kanisa la BCIC kwa Bishop Gamanywa. Kwa hiyo akitaka kunitafuta sasa hivi wala hasumbuki, anawasha gari, anachukua bodaboda, anakuja moja kwa moja, anakuta mimi niko hapa kweli. Unaelewa? Lakini vivyo hivyo ambavyo mtu wa Sinza, Magomeni, Kinondoni anaweza kujua niko wapi sasa hivi, kuna mtu yuko Marekani sasa hivi anaweza kufahamu Lawrence yuko Tanzania, Mbezi Beach, anaongea moja kwa moja kupitia live Facebook. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia nzima iko socialized. Patricia Mpinga, asante sana kwa kuungana na sisi. Kwa sasa hivi mtu kwa Marekani ananiona hapa anaongea. Sio tu Marekani, Afghanistan, nchi yoyote ambayo kuna internet, mtu anaweza akaniona moja kwa moja nikiwa naongea hapa. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana ambayo imekuja na globalization. Sasa usipobadilisha mtizamo, yani leo kwa mfano mtu ajitokeze aanze kufanya biashara ya utumwa kwenye karne hii, huyo mtu dunia nzima itamshangaa, dunia nzima itampinga, dunia nzima itamwona yuko nyuma sana na wakati, na itakuwa ni kosa, kwa sababu kuna sheria zimekuja mpya zimetungwa na imekuwa ni tatizo, ni kosa kubwa kufanya biashara ya binadamu. Kwa mtu akifanya biashara ya utumwa leo akaturudisha miaka 30, 40, 50 iliyopita, miaka 80 iliyopita, mtu huyo hayuko na sisi, sio wa kizazi hiki. Vivyo hivyo mtu ambaye ataamini katika communal model production leo hii aje anza kutangaza, jamani, naombeni mje, nina shamba langu Bagamoyo, naombeni twende tukalime pamoja, tutavuna pamoja, nini pamoja, tutakula pamoja. Mtu huyo pia atashangaza watu, haita work out, haitafanya kazi, kila mtu yuko busy na maisha yake. Sasa vivyo hivyo kuna watu ambao walikuwa wanaamini sana kwenye mitaji, kwenye capitalism, kwamba mimi nina mtaji bwana, huu mtaji ndio kila kitu kwangu. Amini maneno yangu, mtaji wako unaweza usikusaidie sana kama tu hujachange mtizamo kutoka kwenye capitalism kwenda kwenye informalization, information, ulimwengu wa taarifa. Uko ofisini kwako leo unafanya kazi, imani yako ni kwamba hiyo kazi utafanya mpaka unastaafu, mpaka unakufa. Kuna taarifa huna, kuna taarifa huna. Ulimwengu umebadilika sana. Bosi wako anaweza kuwa hakwambii kwamba kuna wakati utafika nitakuondoa kwenye hiyo nafasi. Hakwambii kwa sababu kuna vitu bado anavikamilisha, kuna research bado anaifanya, kuna utafiti anaufanya bado, aone kama mambo yake yataweza kuendelea bila wewe. Mshahara anaokulipa hakulipi akiwa anafurahi. Mabosi wengi wakati mgumu kwao ni wakati wa kulipa watu mishahara. Kwa hiyo bosi wako anakulipa mshahara, anakuja na smile, anakuambia come on, njoo sign hapa, chukua mshahara. Wewe unafikiri anafurahi, lakini mwenzako moyoni anaumia sana. Anafikiria ni kitu gani kinaweza kuwa mbadala, ni kitu gani chaweza kufanya hiyo kazi unayoifanya wewe leo. Leo asubuhi kabla sijakuja hapa hewani, nilikuwa najaribu kuangalia mfumo wa upishi, mapishi nyumbani. Mimi nimezaliwa Mbeya. Mama yangu alikuwa ana jiko la kuni, anapikia kuni chakula.
Na jikoni darini kwa kuna kuni zimewekwa zinapigwa moshi ili zikauke. Alafu msimu ambao kuni ni chache, mama alikuwa anatoa kuni moja moja, tunapasua na shoka pale nje, alafu chakula kinapikwa, maisha yanaendelea. Lakini kuna wakati baadaye pakatokea teknolojia ya makaa. Watu wakaanza kuacha kupikia kuni, wakaanza kupikia mkaa. Lakini wale tu ambao walikuwa na kauwezo kidogo ndio wakawa wanaacha kuni kwa sababu ule moshi na nini, wakawa wanapikia mkaa. Kuna wengine wakabaki kuendelea kutumia kuni pia. Lakini wewe na mimi ni shahidi. Sasa hivi kuna familia ambazo hazijui kabisa mambo ya kupikia kuni, hasa hapa Dar es Salaam. Kwa sababu kuna watu ambao walianzia kupikia mkaa wakamove kwenye gesi. Sasa hivi familia nyingi zinatumia majiko ya gesi pamoja na majiko ya mkaa kidogo. Sasa mtu anayetumia gesi leo, ukimwambia mama yangu alikuwa akitumia kuni, hata hajui kuni zinapatikana wapi, zinapatikaneje, inakuweje mpaka inakuwa kuni. Hata shoka, kuna watu shoka hawazijui. Lakini kuna watu wakamove kutoka kwenye gesi wakatumia umeme sasa hivi. Kwa kuna watu wanatumia gesi na umeme, gesi umeme. Sasa mtoto akizaliwa kwenye familia hiyo, familia ya gesi umeme, gesi umeme, akikuwa mtu mzima akaolewa, afu hiyo mume wake yeye bado anataka tutumie kuni, hiyo ndoa itakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuna watu ambao watazaliwa kwenye gesi na, I mean, kwenye gesi na umeme, gesi na umeme. Lakini tunaendelea, teknolojia inaendelea kudevelop, kukua. Kuna wakati utafika gesi itakuwa sio kitu cha kupikia chakula tena. Atatokea mtu, itatokea teknolojia kutoka mbinguni au kutoka huko zinakotoka, atabuni jinsi ya kupika chakula bila kuwepo jiko la gesi jikoni. Utashangaa tu sufuria inachukuliwa, inawekwa mezani, kuna mionzi tu inaelekezwa kwenye sufuria ile, ile mionzi inachemsha maji. Alafu kuna kitu kinawekwa kwenye sufuria kinaweza kama kukoroga hivi ugali, ugali, ugali unakuwa uji, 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 uji. Matonge ya ugali yanatengenezeka hapa hapo mezani bila kwenda jikoni wala wapi, kwenye meza dining pale. Sufuria inawekwa katikati, inawekwa maji, unawekwa unga, inawekwa nini nini nini, kitu kinapigwa tu gesi, kinapigwa mionzi, maji yanachemka, unga unajikoroga, unajiongeza, unajiongeza, dakika mbili tatu tayari wageni wako mezani, kila mmoja anachukua kijiko chake, anakata ugali, anaweka kwenye sahani. Kwa hiyo yote hayo ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa tuko leo kwenye karne ambayo kama ukiwa wewe unang'ang'ania hizo karne zingine ambazo nimezitaja hapo nyuma, utakuwa nyuma. Kwa mfano leo mimi nilikuwa navaa mabwanga, mabwanga yale masuruali makubwa yale. Kwa watu ambao wamenipokea hapa Dar es Salaam, watakumbuka hata Chedieli Mzirai tuko naye hapa. By the way, niko live kwa sababu ya nguvu kubwa ya Avocado Production. Avocado Production ni wataalamu wa video, videography, picture na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko live leo na napigwa picha hapa na kurekodiwa kwa sababu ya mkurugenzi mwenyewe niko naye hapa, Chedieli Mzirai. Sasa watu kama hawa wakati naingia Dar es Salaam walikuwa wananiona. Mwaka 98 nimeingia Dar es Salaam hapa navaa mabwanga. Nilikuwa naamini katika kuvaa mabwanga. Wewe ambao hujui mabwanga ni nini? Mabwanga ni masuruali makubwa. Unavaa suruali kifuani, tai ndefu. So bana, alafu kiatu kule chini kinafunikwa kabisa na suruali. Uvaaji huo ulinikosesha mpaka mchumba hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuvaa hivyo tu. Yaani kuna watu kumbe walikuwa wakiniona wanashangaa, huyu jamaa ametoka wapi mlugaluga huyu? Alafu mimi nawashangaa wao wanavyonishangaa mimi. Na kuna watu of course wakaanza kuniiga kuvaa mabwanga pia. Kwa hiyo ilikuwa ni msimu ule kipindi hicho. Sasa leo hii akitokea mtu akaanza kuvaa mabwanga leo hii, mimi mwenyewe Lawrence nitakuwa wa kwanza kumshangaa. Nitampiga picha, nitashare hiyo picha, na yeye angalieni bado kuna watu wanavaa mabwanga. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Sasa kwenye issue nzima ya development, ya maendeleo, ya ufanyaji kazi, utafutaji wa kazi, kuna changes kubwa imetokea. Wale wote ambao bado mnaamini au wewe bado kama bado unaamini kwamba umemaliza chuo kikuu, sawa. Thank you so much Anna Lusana, popote pale ulipo kutoka Msasani. Thank you Anna. Msalimie sana Adriel, my son. Kwa hiyo kama unaamini bado mpaka leo kwamba utatumia mfumo ule ule wa kutafuta ajira, mfumo ambao ulitumiwa miaka 15, miaka 20 iliyopita, amini maneno yangu, utajikuta unasubiri kwa miaka mingine 10 na 15 na 20.
Utabaki na vyeti nyumbani kwako vya bachelor degree, vya masters, vya PhD, alafu maisha yako yatakuwa kama yalivyo tu. Hebu chukulia mfano mmiliki wa Facebook anaitwa Mark Zuckerberg. Hebu fikiria mtu kama huyu ambaye leo hii mimi niko live Facebook hapo kwa kununua bando tu ya shilingi 2,000 amenifanya dunia nzima inione, inifahamu.